Tumeshuhudia klabu kongwe ikipeperusha bendera taifa nje ya nchi na ikitutoa kimasomaso katika medali za soka za kimataifa kwa kuweka historia ya taifa letu na kucheza hatua ya robo fainali ya mabingwa wa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Nayo sio nyingine bali ni Simba Sports Club, klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge hawajakusikia kwa kweli.
Timu ambayo imeingia katika mashindano mabingwa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Mheshimiwa Spika, Simba Sports Club ni klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania kwa ligi ya ndani kwa mara ya tatu mfululizo ikiwa haijacheza michezo 9. Mheshimiwa Spika, kama inaweza kutangaza ubingwa ikiwa haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Kama klabu inaweza kutangaza ubingwa kabla haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Mheshimiwa Spika, ili kuonyesha ubora wa timu hiyo, mchezaji anayeongoza kwa kufunga magoli mengi ni Meddie Kagere aliyeifunga magoli 19 kutoka Simba Sports Club, na wachezaji wanaofuatia kwa magoli mengi kama vile Reliant Lusajo wa Namungo FC magoli 11, Yusufu Muhilu wa Kagera magoli 11, Bigirimana Blaise wa Namungo FC magoli 10 na Paul Nonga wa Lipuli magoli 10. Hatujaona timu ya wananchi ikiongoza kwenye magoli. Mheshimiwa Spika, hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu. Mkuki wenye ncha kali uko Simba Sports Club.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda bado uko upande wako.
Mheshimiwa Spika, naomba kurudia kwa kusema kwamba hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu na mkuki wenye ncha kali huko Simba Sports Club. Mheshimiwa Spika,
Huyo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano na Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, ambapo ndo sauti yake umetoka kuisikia. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba Sport Club basi jioni ya jana wameweza kutikisa na kuibua shangwe bungeni ambazo umeweza kuzisikia wakati Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akifunga hotuba yake ya kuhitimisha bunge la bajeti. Majaliwa aliibua shangwe hizo na bunge kurindima kwa shangwe baada ya kuzungumzia ubora wa Simba ya msimu huu pamoja na mafanikio yao ya hivi karibuni kwenye ligi ya mashindano yao ya kimataifa, huku akioji kwa mafanikio ya Simba nini faida ya mkuki. Alisifia hatua ya Simba kuvuka kwenye mechi ngumu na kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, huku akishangilia kwa wabunge wengi akiwemo Spika Job Ndugai ambaye alikuwa akichombeza maneno ya hapa na pale kusherekesha hotuba hiyo. Alizidisha shangwe kama ambavyo uliweza kusikia za wabunge baada ya kutangaza kwamba Simba inakaribia kutangazwa ubingwa wa ligi kuu bara ikiwa imesaliwa na mechi 9, huku akiwakejeli Yanga kwamba kama Simba inaweza kutangaza ubingwa ikiwa na mechi kibao mkononi, nini faida ya Mkuki. Kama klabu inaweza kutangaza ubingwa kabla haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Alisema huku akizidi kushangilia. Waziri Mkuu alisema kuwa Simba imefanya mengi katika miaka ya hivi karibuni na inastahili sifa. Ili kuonyesha ubora wa timu hiyo, mfungaji anayeongoza kwa kufunga mabao ni Meddie Kagere ambaye amefunga magoli 19, alisema na kukoleza kwamba hatujaona timu ya wananchi ikiongoza kwenye magoli. Mheshimiwa Spika, hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa vile mikuki mingi ni butu. Mkuki wenye ncha kali upo Simba Sport Club, alisema Waziri Majaliwa. Katika hotuba yake Majaliwa alimpongeza Mbwana Ali Samatta wa Aston Villa ya England, Simon Msuva wa Difaa ya Morocco pamoja na wachezaji wengine wa timu mbalimbali za taifa na wasanii waliofanya vizuri katika kipindi cha hivi karibuni. Ndivyo hivyo basi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim alichoweza kukiongea. Lakini nikwambie tu kwamba klipu hiyo hapo aliweza pia kuichukua mwekezaji mwenye hisa za asilimia 49 ndani ya klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, kisha akaandika waziri mkuu amejibu hoja ya mkuki wa Morrison kwa falsafa. Kwa hivyo Mo amemtaja Morrison kupitia waziri mkuu na umeweza kusikia wengi ambapo propaganda zinaendelea kwamba Simba inahusishwa na kinachoendelea dhidi ya Morrison. Morrison alichokiongea mwenyewe, sauti mlioisikia Morrison kwamba kuna wachezaji, kuna viongozi wamemfuata wakampa pesa na mambo mengi mengi ambayo yameweza kutokea, basi yameweza kufafanuliwa. Nikukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shabiki kindakindaki wa Simba, lakini Spika Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikadhalika ni shabiki kindakindaki kilialia kabisa wa Msimbazi. Alikadhalika basi tu nikwambie yani nikiamua kukutajia viongozi wa bunge wanaloliongoza bunge, akiwemo pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ni shabiki wa Simba Sport Club. Nikisema niwataje viongozi wote hapa hatutaenea. Simba Sport Club ina viongozi wakubwa Tanzania ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu hiyo, lakini pia Yanga wapo, lakini pia tukifanya tupige kura pale pale bungeni. Hata juzi I mean jana Yanga ilipofika bungeni walipotambulishwa na Spika Ndugai, wakaambiwa wabunge wa Simba Sport Club wakaribishe kwa makofi. Makofi yalikuwa ni mengi kuliko ya Yanga. Kwa hivyo hii ni tafsiri fupi tu kwamba Simba ina mashabiki wengi bungeni kuliko klabu ya Yanga. Nimeona tu nikudadavulie hilo, nikuletee tu kile ambacho ameweza kukisema Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Mohamed Dewji ametoa kauli yake akasema kwamba Waziri Mkuu amejibu hoja ya mkuki wa Morrison kwa falsafa, akaweka emoji ya Simba. Wadau wametiririka. Huyu hapa anaitwa Umbea Daily anasema H Morrison amekuwa maarufu jamani, ogopa matapeli, Morrison hauzwi. Lakini mwingine huyu hapa anasema ila Simba wanaboa jamani, kocha naye miayusho yule anatoa watu ambao wapo kwenye ubora badala ya kutoa watu ambao hawako kwenye ubora, aingize wenye ubora, waungane na wenye ubora tupate matokeo. Ila da walai kocha kajua kutuweza huku mtaani mpaka hakukaliki. RIP kocha. Lakini huyu hapa anasema alisema Haji de la Bosi ni muda tu Tanzania yote wataishabikia Simba. Tunaanza kuoneana, lakini wapo watakaobisha, hao ndio mikuki butu. Lakini huyu hapa anasema wamenywea walikuwa wanaangaliana bungeni kama paka shume, hasa aliposema mikuki butu Yikpe. Lakini pia huyu hapa anasema chama kubwa bosi, tuendelee kuiombea ili ifanye makubwa zaidi na zaidi. Anasema msalimie yule wakala wako umwambie imekula kwake. Lakini huyu hapa anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda bado upo upande wako. Lakini huyu hapa anasema Simba baba lao. Mwingine huyu hapa anasema kwamba nanyi jibuni kwa falsafa malalamiko ya Kabwili na Morrison. Lakini mwingine anasema haya bwana Mohamed. Mwingine huyu hapa anasema kwamba hii ndiyo Simba Ninayoijua mimi. Wadau ni wengi, wadau mbalimbali wameweza kutiririka na kuzungumzia hoja ya Mheshimiwa Waziri alipoweza kuijibu Yanga kwa kutumia kauli ya mkuki butu, wengi wakimlenga Yikpe ambaye basi ameonekana basi kutofanya vizuri. Huyu hapa anasema mikuki mingi ni butu, mwingine anasema nimeipenda sana hii bosi, mwingine anasema Mbeleko FC, mwingine anasema msituambie mambo yaliyopita bwana, mwingine anasema vipi dola 5,000 bosi. Wengi basi wameweza kufunguka. Dola 5,000 zinasemekana kwamba alipewa Morrison, hakuna anayejua. Mimi ninaitwa Rehema Kavishe, Sport Lady kutoka ndani ya Dream Online TV, nimekusogezea hiyo. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa habari zingine zote kadha wa kadha ambazo zitakujia na tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare, itakuwa ni muhimu zaidi. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie tu usiku iliyo njema kwako. Kwa heri kwa sasa.